Lipo kwa kodi ya kwetu, wavuja jasho hapa, alafu anakuja mpuzi anatoa bastola, rudi kwenye gari. How?
Bad connection.
You know how we fought for this country. Najua nimekwenda miezi 28 nalala porini, angalieni mkono wangu.
Nayo hii ndo.
Nimepigana kuirudisha CCM madarakani. Anakuja mpuzi mmoja anatoa bastola hapa. Pumbavu kabisa. Tunataka tuone. No, no, no. It can't be. Ni mtoto wa Kimakonde. Pasco, simama, subiri. Sasa naomba mnisikilize. Mimi NAPE nataka kurudia, sina kinyongo na uamuzi wa rais wangu. Simamieni kile. Tanzania ni yetu, nchi hii ni yetu. Mwalimu alikuwepo akaondoka, wenzake kina Mzee Nnauye walikuwepo akaondoka. Sisi tutaondoka. Swala la kujiuliza, tunawaachia Watanzania nchi ya namna gani? Hilo ndio kubwa sana. Tunawaachia watoto wetu na wajukuu zetu nchi ya namna gani? Uamuzi wa namna ya nchi ya kuwaachia ni wa kwetu wenyewe. Sasa lengo la kuja hapa la kwangu la kwanza ilikuwa kumpongeza rais kwa uamuzi aliofanya na kwa kuniamini kwa mwaka mmoja, na wale ambao mlitumwa sikilizeni mkawaambie. Kwa mwaka mmoja ameniamini kama kijana wake, akanipa heshima ya kuingia kwenye baraza moja kwa moja. Ninamshukuru sana, na kama alivyoniamini ndivyo ambavyo anadhani nimetumika, imetosha, anamweka kakaangu Harrison Mwakyembe, na mimi namuunga mkono, nampongeza Harrison kwa kuteuliwa. Yeye ni mwanahabari, ni mwanasheria, naamini atasimamia haki. Wito wangu, nimefanya kazi kwa mwaka mmoja na tasnia ya habari, tasnia ya sanaa, tasnia ya utamaduni na wana michezo. Ninaamini nimetumia akili yangu yote, nguvu zangu zote, uwezo wangu wote nilioweza kuwatumikia. Niko hapa kuwashukuru kwa dhati ya moyo wangu. Mmenipa ushirikiano wa kutosha, tumefanya kazi pamoja vizuri, and I really love you people. Ninapenda kufanya kazi na nyinyi, nimefurahi kufanya kazi na nyinyi, nimefurahi sana sana kwa dhati ya moyo wangu, nimefurahi kufanya kazi na nyinyi. Ninawaombeni muungeni mkono waziri mpya aliyepewa dhamana ya wizara hii, muungeni mkono, fanyeni naye kazi, lakini endeleeni kumuunga mkono Rais Magufuli. Ndio rais tuliye naye, ndio rais tuliyepewa na Mwenyezi Mungu, ndio rais tumempigia.
Sasa ni nini sijui, ni nini kinachoendelea sijui, tuendelee kwa pamoja.
Imebidi niende tu kwa kawaida.
Na wengine wamevaa uniform.
Wamemchukua nani? Wamemchukua nani?
Wengi kuliko wanavyofikiria.
Msiongeze maneno na nyinyi.
Afu sija maana nimeweka kwenye charge. Haina shida. Bad network lakini at least watu wanaona.
Maelekezo.
Hebu kuweni wastaarabu. Wewe hebu kuwa mstaarabu.
Bad connection. Mimi si kamera yangu mzee, wewe acha ya kwako.
Eh?
Internet kwake.
Internet mimi hiyo nimeconnect ya kwangu. Ile nyingine haisukumi kabisa. Yaani wewe endelea hivyo hivyo kwa sababu ina record alafu kule itapanda kama ilivyo.
Msaidie pale alafu
Ambayo ipo sielewi ni nini.
Turudi nyuma basi, turudi nyuma hapa. Kamanda anataka turudi nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma, turudi nyuma. Turudi nyuma, turudi nyuma.
Turudi nyuma kidogo.
Turudi nyuma wapige picha. Bado pia haitoshi. Haitoshi.
Hapo baba. Natosha.
Kama tuko wengi ndugu yangu.
Mazungumzo ya kiungwana tu ambayo inaonekana kuleta mwafaka. Sijaelewa ni nini. Ngoja amalize kuzungumza tuone labda ni nini ambacho kinachoendelea kwa sasa.
Jamani, simu sheni chini kidogo.
Za waandishi wa habari wakijaribu kucomplain kuhusiana na moja kati ya askari ambaye anajaribu kutaka kuwazuia.
Oya, simu yo. Hapa sasa hivi ni NAPE anaongea.
Toka huku sasa, unataka unapanda juu, panda juu basi.
Hapana, nendeni nyumbani. Maliza.
Labda ni nini sasa?